Tabia mbaya kiasi hiko. Yaani unapishana na mimi unashinda hata kunisalimia. Shikamoo. Kama mali peleka kwenu.
Tí inú omi wáyé ọmọ aládé kojú o. Ọ̀ṣun tẹjúmọ́dé alágbó àwòyè. Ọmọ ọba ọdún ayọ̀ ọ̀ṣìn.
Mama, leo nimekutana na yule dada mweusi.
Alisemaje?
Amenikera sana, ila sijamwacha salama. Nimechukua nyayo yake.
Safi kabisa mwanangu. Kwenye kazi hiyo na kuaminia, huna mbambamba kabisa.
Mama tulia, sikilizia mchezo unavyocheza.
Sawa, ingia ndani ukapumzike maana kuna joto sasa hivi.
Haya.
Ah.
Ndugu yangu, jana si nimekutana na yule mtoto Fai.
Yule mtoto anayekaa hapo nyuma.
Huyo huyo kanipita hata kunisalimia bure kashindwa. Kama unavyonijua dada yako nikamsimamisha, njoo. Wewe unisalimii kwenu hamna wakubwa? Basi dada yako alinitoka mapovu.
Lakini dada, nikusalimia mimi mbona inatosha?
Ah, sio kweli. Sio kwa yule mtoto. Yaani yule mtoto na umri wake akose kunisalimia mimi kweli? Ah, tuachane na hayo. Vipi jana ulienda kwenye ile kazi niliyokutuma?
Kwenye ule mpango nilienda, lakini bahati haikuwa upande wangu. Maana tulikuwa wengi nje, lakini kiongozi. Vipi dada? Nini? Dada. Vipi? Nini dajaba? Vipi? Dajaba. Umepatwa na nini? Dada. Tatizo kubwa sana mwenzako nalonisibu yani.
Tatizo gani tena mzee?
Juzi nilikaa na dada yangu, tulikuwa tunapiga story. Ghafla tu akawa anaongea yani kama bubu, kauli anayoiongea haitoki, anashika maeneo ya shingoni. Hata sielewi yani tatizo gani nilompata.
Oya. Wasije wakawa wamemchezea. Oya, maana mtaa wetu kijiji chetu sio poa.
Maana alinihadisia kwamba majuzi alikuwa anatoka hivi bondeni, akawa anapandisha kwenda kule juu, akutana na huyo mtoto Fai. Akawa amekataa kumwamkia, akamuita na kuanza kumuelekeza, kwa nini wewe huamkii? Mimi ni mkubwa kwako, niamkie. Baada hapo akaja nyumbani ndo akawa ananisimulia, ghafla ndo akapata tatizo hilo.
Mwanangu, yani wewe haina haja ya kumalizia. Hivyo unamjua yule mtoto au unajua familia yake?
Yule Fai
Ah. Yule mwanangu, yule mtoto muone vile vile, yule sio mtoto. Yaani ule utoto ukimuona tu hivi ndo unajua huyu mtoto, lakini baba yule sio mtoto.
kivipi yani?
Yule familia yake wachawi watupu. Yaani katika kijiji hichi na mtaa huu hakuna asiyejua. Sasa pale sister ameakanyaga. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kinachotakiwa pale, yani mfanye chap kwa chap kiatu. Mumpeleke yule sister ili akaombe samahani kabla mambo hayajakuwa makubwa. Ukiachana na ububu watakuja watamzima kabisa. Fanyeni hivyo wanangu. Mimi nipo hapo, utakuja kunishukuru ndugu yangu. Mimi nakwambia fanya hivyo.
Basi ngoja kabla sijapoteza muda huu, ngoja kwanza niende nyumbani.
Fanya hivyo mwanangu, mimi nakupanga. Wale sio poa mwanangu wale.
Basi ukanisaidie tu twende na sister pale.
Ah, nendeni, mimi niende kule tena mwanangu.
Sasa nitaendaje peke yangu ndugu yangu?
Babu kamchukue sister, ongozana naye mpaka mazingira ya kwao nini, kapange mazingira yataenda sawa. Mimi wale nawajua babu, wale sio watu wazuri.
Poa basi, poa Mswahili.
Baridi mwanangu. Poa. Fanya hivyo mzee. Ah. Najua mtoto eti yule mtoto.
Dada, nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Naomba mtusamehe kwa yote yaliyopita. Mimi dada yangu ndio ninayemtegemea. Umeona hali yake. Sameheni dada yangu.
Mimi mwanangu hawezi kufanya hicho kitu mnachofikiria.
Ngoja dada tuongee nao, atakusamehe. Dada, angalia dada yangu anateseka. Alikuwa fahamu, naomba msamehe. Fai, ongea na mama. Vipi dada?
Eh?
Hii sauti imetoka.
Naongea.
Asante.
Naongea mdogo wangu. Asante sana Fai.
Asante Fai.
Hii ni fundisho kwa watu wote.
Sawa.
Nimekoma kwa kweli.
Asante mama.
Nimekoma.
Hiyo ni fundisho. Tena ni fundisho kwa watu wote. Sababu nyinyi mkiwaona watoto kama hawa, mnapenda sana kuwadharau.
Sawa. Nikienda bondeni nitamletea Fai baadaye mkungu wa ndizi
Na kabisa.
na makabaisa. Asante.
Asante.
Dada, unaongea kweli?
Naongea ndugu yangu.
Sema mambo.